Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Unafahamu ukizungumzia East Africa basi pia unaizungumzia Uganda ambayo inapatikana kwenye muungano wa zile nchi tano ambazo zinaunda Umoja wa Afrika ya Mashariki. Uganda iko ndani, na unapoizungumzia Uganda kuwa ndani ya East Africa basi unamzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia ukiachana na Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa kuweza kuteka Afrika Mashariki, pia baba yake unamzungumzia Mzee Abdul Juma ambaye pia anatokea pande za Uganda na vitu vingine vingi ambavyo pia vimewahi kufanyika kutokea pande za Uganda. Sasa Diamond Platnumz ametengeneza tension kubwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuandika kupitia kwenye page yake ya Instagram kwamba baba yake anatokea pande za Uganda, nazungumzia UG, lakini pia watoto wake, pia ana watoto wengine Uganda ambao amezungumza Diamond Platnumz. Ikoje hii ama imekaaje? Nitakufahamisha hapa. Join kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini big up to you kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, maanake tunaendelea kwenda sawa kupitia hapa Dan D TV as usual. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na niko live. How you doing? Na niko vizuri pia kuweza kukufahamisha what's going on, what's trending kwenye kodi za 255 na tunaenda mpaka kodi za 256, lakini tukiwa tunaanzia hapa hapa Bongo ambako Diamond Platnumz ameingia kwenye trend tena, na unafahamu kwamba kama trendi siku zote ni ya kwake kwa sababu ya vitu vingi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya kwenye social media, anazungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Ameandika ujumbe kupitia kwenye page yake rasmi kabisa ya Diamond Platnumz kama ambavyo nimeitamka kupitia kwenye Instagram yake, ambako Diamond aliposti video ambayo nitakufahamisha pia kwenye hicho ambacho amekiposti, lakini kwenye video hiyo aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: "Uganda, you know my dad is from there and my two kids are from there, right?" Alafu akaweka alama ya kuuliza hivi, then akawa mention Ghetto Kids underscore TFUG, alafu aka hashtag Amaboko, then aka mention Vanny Boy, namzungumzia Rayvanny. Sasa story ya Diamond Platnumz kuweza kuandika huu ujumbe ni baada ya huu wimbo wao mpya yeye pamoja na Vanny Boy, namzungumzia Rayvanny, ambao wanaonekana kutrend sasa hivi na kuchukua nafasi kubwa sana ama kuteka sehemu nyingi, na ndio maana mwanzo nikakwambia kwamba ukizungumzia Uganda basi unazungumzia kati ya nchi ambazo zinapatikana kwenye Umoja wa Afrika ya Mashariki, na pia ukizungumzia East Africa kwa sasa hivi kwa Diamond Platnumz, imani kubwa ni kwamba tayari jamaa amefanikiwa kuweza kuteka sana kwa maana ya muziki wake, East Africa yote amekwisha kuweza kuichukua. Sasa kupitia kwenye hiyo posti aliposti video ambayo kuna dogo anacheza Amaboko, huo wimbo mpya wa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, ambao hawa madogo wanaunda kundi ambalo linafahamika kama Ghetto Kids, kama ambavyo nimeisoma Ghetto Kids, na wako UG, nazungumzia Uganda ndiko ambako kundi hili linapatikana. Ni dancers na wamekuwa wakitisha sana kwenye videos mbalimbali, na pia wamejizolea umaarufu mkubwa sana kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya hizo kazi zao, kufanya hizo dancing na nini. Diamond Platnumz akavutiwa nayo na akaichukua akaiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ndio zimekuja story sasa za baba yake kuwa anatokea pande za Uganda, though hajafafanua kwamba kivipi, lakini hivyo ndivyo yeye ameandika kwamba Uganda, mnafahamu kwamba baba yangu pia ni mtu ambaye anatokea huko na watoto wangu wawili pia ni kutokea huko, mnafahamu hilo. Ndivyo ambavyo Ameuliza. Na watoto wake wawili, of course tunamzungumzia TIFFAH hapa pamoja na NILAN. Si kwamba kuna watoto wengine ambao labda hawafahamiki, hapana, ni watoto ambao wanafahamika, watoto ambao wamezaliwa na Zari the Boss Lady ni kutokea Uganda. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Diamond Platnumz ame share kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na baadhi ya watu, ngoja nipitie baadhi ya maoni machache sana ama baadhi ya wana ambao wameweka comments wachache kwa haraka sana. Gigi Money ni miongoni mwa walio comment na ameandika tu mad, alafu akaweka emoji ya moto hivi kwa maana ya emoji ya fire. Halafu kuna jamaa anafahamika kama Filki Love Official, yeye ameandika anasema kwamba Uganda oye, then akaweka bendera ya Uganda, halafu akamalizia na emoji za love hivi ambazo ziko mbele yake ama ziko mbele ya hiyo comment. Na watu wengi sana wamecomment ama kuna comments nyingi sana. Kuna comment ya Msami Baby anasema kwamba kuna watoto ukikutana nao mkubwa Mose Iyobo unaweza ukasema wametumwa sijui. Then aka mention Mose Iyobo. Nafahamu Moze ni dancer pia kutokea WCB. Alafu Moze amepita hapo na akamjibu Msami na kumwambia kwamba kama huyu kavu sana. Na by the way ni dogo ambaye ukimtazama kwa umri wake anaonekana ni mdogo sana, lakini kwa kile ambacho anakifanya kinaonekana kama kina maajabu hivi. Ndio maana pia Diamond Platnumz amevutiwa nayo. Na hakuishia hapo, alikuja akaposti clip nyingine ya hao hao Ghetto Kids na akawa mention tena, ambao tena wanaonekana wanacheza huo wimbo mpya wa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz Amaboko, ambayo ndo ina trend kwa sasa hivi ama iko on trending, naweza kusema hivyo. Na kupitia kwenye mtandao wa YouTube ni miongoni mwa vile vitu ambavyo vinatazamwa zaidi, yani on trending iko namba 1 Amaboko Dance ambayo Rayvanny aliipandisha kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube, Amaboko Dance ambayo tayari imetazamwa na watu zaidi ya 600,000 ndani ya siku 4 tu, na hiyo bado haijatoka video rasmi ya wimbo huu. Sasa inawezekana kwamba tukaishia hivi kwenye hizi dance au tusubirie kuweza kuona video pia, lakini audio ya Amaboko kupitia kwenye mtandao wa YouTube ndani ya siku 5 tayari wimbo huo umefanikiwa kuweza kutazamwa na watu zaidi ya 800,000 na iko on trending namba 2, yani kwenye vitu ambavyo vinatazamwa zaidi na kufuatiliwa kupitia kwenye mtandao wa YouTube kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Amaboko audio iko namba 2, halafu Amaboko dance video iko namba 1 on trending ama number 1 on trending. Kwa hiyo ni Vanny Boy ambaye amechukua hizo namba 2 za juu kwa maana ya nafasi ya kwanza ama namba 1 pamoja na namba 2, zote yeye ndo ambazo anazitawala. Tukae tayari kwa video ama likoje? Nafikiri tusubirie kuweza kuona, lakini kwa sasa hivi watu wanaendelea kuenjoy Amaboko dance na watu wanaendelea kuweza kujirecord Amaboko dance na zinaendelea kuweza kupostiwa kupitia kwenye Instagram ya Rayvanny, lakini pia kupitia kwenye Instagram ya Diamond Platnumz. Watu wanaendelea kuweza kuonyesha uwezo wao ama watu wanaendelea kuweza kuonyesha mambo yao yale ambayo wamebarikiwa nao ama kile ambacho wamebarikiwa nacho. Si wote ambao wanaweza kufanya dancing ama wanaweza kuweza ku dance. Iko hivyo kupitia kwenye mitandao na nimekutana nayo nikasema kwamba anyway, wacha nikufahamishe kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika kupitia kwenye Instagram yake, na ametengeneza maswali mengi sana. Watu wakaanza kujiuliza kwamba watoto tena Uganda na nini, kwamba ni Prince NILAN pamoja na Princess TIFFAH ndio ambao anawazungumzia Diamond Platnumz. By the way, big up kwa East Africa, anazungumzia 256 pia pande za Uganda. Ghetto Kids wametisha sana, pitia kwenye Instagram ya Diamond Platnumz.
Utaelewa zaidi kile ambacho tunakizungumzia. Wa kwanza ni wewe utakuwa kufikiwa na taarifa zote na information zote ambazo zinahusiana na mambo ya burudani kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo, kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, big up to you kama tayari ushakuweza kufanya hivyo. Ni mention au unaweza kunifollow kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva Kiswahili baadaye.